Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala aidan, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ndugu watazamaji, na wakaribisha tena katika halaka hii ya tatu ambayo kwamba tuliahidi tutamzungumza Sheikh Omar Dima. Naam, tunapomzungumza Sheikh Omar Dima tuizungumza jamii ya Wapokomo. Kwa hivyo ni lazima tuanze na kueleza Wapokomo ni kina nani na asili yao imetoka wapi. Yasemekana kuwa jamii ya Wapokomo ni Waarabu safi kutoka Khalijul Arab, yani Aljaziratul Arab. Na katika patashika hiyo wakavamiwa jamii ya Wapokomo, na walivamiwa na ukoo moja ya Waarabu majirani zao, na wakawaua wengi sana, na wakachukua mifugo yao, wakabakia kuishi ni jamii fukara karne nyingi sana. Ikawapitia wao miaka na miaka, lakini umaskini wao uko pale pale umewaganda. Lakini wakaenda wakasoma, na haswa wakasoma mbinu za vita, yani military tactics, kwa lengo la kutaka kulipiza kisasi, na mwishowe wakawavamia kaumu wale waliowavamia mwanzo. Na hapo ni baada ya muda mrefu sana, na wakashinda na wakachukua ghanima nyingi. Walipotoka vitani, badala ya kushukia kwao walipokuwa mwanzo, waliendelea na safari yao na wakashukia Ethiopia, kwa kuogopea kwamba wale wengine huenda wakajiandaa na kuja kulipiza kisasi tena. Tunaposema kwamba Wapokomo asili yao yaweza kuwa imetokana na Waarabu, usione ajabu, kwani kuna Waarabu weusi kutushinda hata sisi huku, na pia makabila mengi ya huku kwetu Afrika yameshuka kutoka Arabuni. Walipofika Ethiopia wakashukia eneo linaloitwa Shungwaya. Shungwaya ni baina ya Somalia na Ethiopia, na eneo hilo la Shungwaya lilikuwa limegawanyika mara tatu. Ilikuwa kuna Shungwaya ya juu, na hapa walikuwa wakiishi watu kama wafalme fulani, yani koo za kitajiri. Kuna na Shungwaya ya kati walikuwa wakiishi wafugaji, kuna na Shungwaya ya chini walikuwa ni wakiishi wakulima, na hapo ndipo walipokuweko jamii za Wapokomo na Mijikenda. Wapokomo na Wamijikenda tamaduni zao ni moja na wote ni wakulima, lakini kuna wachache ni wafugaji, na ndipo wakaweza kuishi pamoja. Huko Shungwaya maisha ya kila siku baina ya hizi koo tatu ilikuwa ni maisha ya kijahilia, maisha ya mwenye nguvu ni pishe. Yaani hawa huwavamia wale na wale huwavamia hawa, kisha huchukua kila kitu baada ya vita. Na yakatokea hayo katika jamii ya Mijikenda na Wapokomo, na ndipo zikatoka jamii hizi mbili kama kukimbia vita na mashambulizi ya kila saa. Na kwa kuwa wao ndio waliokuwa koo ya chini, yani watu wa chini kabisa, ndio waliokuwa wakivamiwa na kudhulumiwa mara kwa mara, wakatoroka na kushukia mto Tana. Waliposhukia mto Tana walikuwa wamejumuika na kuwa miji 10, ikijumuishwa kabila la Wapokomo na zile zingine 9 za Mijikenda, yani Wanyika. Mijikenda ni neno la Kiswahili linalomaanisha miji 9. Hii ni kumaanisha kuwa Mijikenda ni jina la kutaja jumla ya vikundi 9 kwenye pwani ya Kenya. Vikundi hivi wakati mwingine huitwa koo na wakati mwingine makabila, na wanatazamwa kuwa vikundi vya pekee vinavyoshiriki lugha moja kwa lahaja mbalimbali. Na vikundi hivi 9 ni Wadigo, Wachonyi, Wakambe, Waduruma, Wakauma, Waribe, Warabai, Wajibana na Wagiriama. Ilikuwa vipi tena wakawa Mijikenda baada ya kuwa miji 10? Naam. Waliposhukia mto Tana, mmoja wao alikuwa na mke, na huyu mke alikuwa ana mimba kubwa karibia kuzaa. Wale wengine wakamwambia, uwe yuyu mcheo ana mimba komu, mtarize vichache, ikimaanisha wewe huyu mkeo ana mimba kubwa, ngoja kidogo, kwa maana subiri kidogo azae, kisha utatufuata. Kisha wakamwambia, una bahati hapa kuna maji mazuri, yani mto Tana, Tana River, usimkalifishe mwanamke akiwa hali hii, wewe pumzika hapa, wacha sisi tuendelee, kisha utakuja baadaye wewe.
Basi wakakubaliana na akabakia hapo, na lile neno aliloambiwa Mimbakomu likaendelea pole pole, baada ya marhala baada ya marhala, mpaka kukapatikana Pokomo kutokana na neno Mimbakomu. Na hapo ndipo lilipotoka kabila la Pokomo kutokana na huyu aliyebakia na mke wake pale. Na hata baada ya kujifungua mke wake, yeye alibakia pale pale, kwa kuwa huko walipotoka Ethiopia kulikuwa kuna mto ukiitwa Mto Juba, yani River Juba, ambapo tabia ya mto huo na tabia ya mto Tana ni moja na maumbile yake ni moja vile vile, na pia athari ziliyoko mto Tana ukienda mto Juba utazipata vile vile, nafsu shay, yani kama shilingi kwa mwenzake. Na ndio ikawa sababu ya wao kuridhia kubakia pale, kwa kuwa kulikuwa kumefanana na kule walikotoka, wakaona ni kama wako nyumbani tu, yani kuna mandizi, kuna vidao, kuna miti maalum inayomea mtoni, kuna na viboko, kuna na ngwena. Sasa walipoona hivi wakafurahia sana kwa kukumbuka yaliyopita katika maisha yao hapo awali kule walipokuweko. Na hii ndiyo asili ya Wapokomo kupatikanwa katika mto Tana. Na kwa urefu zaidi waweza kuangalia kitabu cha Kiarabu kinachoitwa Ailatu Pokomo na kingine kiitwacho Kitabu Zunuj, Book of the Zenj cha Sheikh Fadil bin Umar. Ama maneno haya tuliyoyazungumza tumepokea kwa Sheikh Salim Omar Dima, na yeye alielezwa na Al-Imam Ar-Rahil Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh, na akamuonesha kitabu hicho tulichokitaja hapo juu. Japokuwa kuna kauli zingine zenye kutofautiana na haya, kama mfano kuna kauli inayosema kuwa asili ya Wamijikenda sio kutoka Shungwaya, bali ni kutoka mlima wa Mangea ulioko upande wa magharibi ya Malindi, na huku kukhalifiana ndiyo asili ya tarikh. Hapa nataka nikutanabaishe kuwa jina la Pokomo lilipatikana waliposhukia mto Tana kwa kisa kirefu tulichokitaja. Ama marahil waliopitia huko nyuma walipokuwa huko Jazilatul Arab mpaka kufika Ethiopia, hawakuwa wakijulikana kama Pokomo, walikuwa ni kikundi tu, ama labda walikuwa wanatumia jina lingine tusilolijua. Naam, Sheikh Omar Dima ambaye kwamba ni Sheikh Omar Hamisa bin Dima bin Hamisa bin Galole bin Dima. Sheikh Omar Dima alikuwa na majina mawili, jina la kidini na la ukoo. Na kwa maana hii jina lake la kidini lilikuwa ni Omar na la ukoo lilikuwa ni Hamisa. Na hii ni kwa kuwa katika tamaduni za Wapokomo zama hizo, mtu anapomzaa mtoto wa kiume wa kwanza huwa ni lazima kumpa jina la babake, na ndipo Sheikh Omar Dima akawa na majina mawili, la kidini na la ukoo. Sheikh Omar Dima alizaliwa tarehe 22 mwezi wa pili, yani Februari mwaka wa 1906 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, sawa na mwaka wa 1324 1324 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, na alizawa Tana ya Kati katika kijiji cha Masalani, eneo la Kinakomba, ambapo kwa sasa kunajulikana kama Kinakomba Ward, Wenje Division, Galole Sub County, Tana River County. Babake ni Sheikh Dima Mia bin Hamisa. Hili jina la Mia ni lakabu alilopewa kutokana na kazi yake ya ushonaji wa vikapu. Mia ni mikindu yanayotumiwa kushona vikapu, ambapo Kipokomo vaitwa Mia, na ndipo ilipotoka asili la lakabu lake hili kwa kutumia mikindu ama mia katika ushonaji wake. Babake alikuwa ni mtoto wa pekee na alikuwa ni mkulima na mshauri mkubwa katika jamii yake kupitia kikundi cha Morokano. Zamani kabila la Pokomo walikuwa wakichelewa sana kupashwa tahara, yani circumcision. Maanake walikuwa wakisubiriwa mpaka wawe mabarobaro kamili na wawe ni kikundi kamili, kisha ndipo hupashwa tahara kwa pamoja. Na mara nyingi wote hawa huwa ni marika. Wakishapashwa tahara kwa pamoja husubiriwa mpaka wakisha komaa ndipo Wanakabidhiwa uongozi wa kabila la Pokomo, ambapo watasimamia kusuluhisha na kupanga mambo ya jamii hiyo ya Wapokomo. Na hawa huwa ni serikali kamili yenye kutambuliwa hata na serikali kuu ambayo ilikuwa kwa wakati huo ni serikali ya mkoloni kwa wakati huo. Na hata serikali ya Kenya ilipokuja iliwachagua wao wao na kuwafanya ni machifu na kuwapa nyadhifa zingine za kiserikali. Hawa vijana waliopashwa tahara kwa pamoja, wakishachukua uongozi, wale wazee ambao walikuwa uongozini huwa wanajiuzulu na kuwa ni washauri wao, yani advisors. Na hawa wazee wakisha waachia vijana uongozi wao upewa jina la masesa. Na hawa vijana wenye kupashwa tahara kwa pamoja, hicho kikundi chao upewa jina ili wapate kutambulika ni wazama gani. Na babake Omar Dima, yani Sheikh Dima, kikundi alichopashwa nacho tahara ni kilikuwa kikiitwa Morokano. Na hawa walirithiwa na Balozi, na hawa nao wakarithiwa na Gijiwa, na hawa wakarithiwa na Loda. Na katika hiki kikundi cha Loda ndipo alipoangukia Sheikh Omar Dima. Sheikh Omar Dima kihakika alikuwa aangukie katika kikundi cha Gijiwa, lakini kwa dharura ya kwenda kusoma kisiwani Amu alichelewa huko na kikundi hicho kikapashwa tahara, na ndipo aliporudi akaangukia katika kikundi cha Loda. Hii ni kumaanisha kuwa hawa aliopashwa tahara nao hawakuwa ni hirimu yake, alikuwa ni mkubwa wao wote kiumri. Sheikh Omar Dima alipokuwa ameenda Amu kusoma alikuwa bado hajapashwa tahara, na kina Said Ahmad Badawi hawakulitilia maanani hilo, maanake ni mila ya watu. Na lau Sheikh Omar Dima angepashwa tahara hospitali angekuwa ameenda kinyume na tamaduni, na watu wake hawangemsikiza kwa lolote baadaye, na pia angekosa kikundi cha waliopashwa tahara pamoja naye. Na kuna hekima kubwa sana kuwa na kikundi, maanake wao ndio huwa wanakuhami panapotokea chochote. Na utaona kuwa Sheikh Omar Dima alipoanza da'wa, kikundi kile kile alichopashwa tahara nacho ndio waliokuwa wakimuhami kutokana na maadui na pia wakimsaidia kazi zake. Mamake akiitwa Bidiramo Komora kutoka kusini mwa Tana River, kijiji cha Ozi, maeneo ya Somania, ambapo sasa kwajulikana kama Tana Delta. Sheikh Omar Dima alikulia kuwa ni kijana mwenye ifa kubwa sana, kanaa ya hali ya mwisho, na hii ni kwa kuwa alikuwa na mandugu kadhaa wadogo zake, na itakumbukwa kuwa sehemu zao ni sehemu za mashambani, na saa zingine chakula ni kidogo na kikipakuliwa kila mmoja utapilia, yani ukimbilia kula, ila yeye alikuwa hana tabia hiyo, kwa kuwa kwanza alikuwa ndiye mkubwa wao na alikuwa akiwahurumia sana ndugu zake wadogo zake. Sheikh Omar Dima udogoni mwake alikuwa akipenda sana kutembea na kushinda na mamake, kwa kuwa ndiye aliyekuwa mkubwa kama tulivyotangulia kusema, na alikuwa akimsaidia mamake kuteka maji, kukata kuni na kazi zinginezo za nyumbani. Ama ikija kwa upande wa babake, alikuwa akimuuliza maswali ya kiutu uzima sana, tofauti na umri wake. Kama safari moja alimuuliza babake, baba, wewe umezaliwa peke yako, huna ndugu wa kiume wala wa kike, haunionyeshi nami mashamba yetu, yani mali yetu, ili nikapata kuyajua, hata kukitokea lolote ninayo rekodi, yani ninayo kumbukumbu. Na babake akistaajabu sana kwa kuona hidaya na akili kali ya mwanawe, na akawa na hakika kuwa mtoto wake huyu atakuwa na masiku mazuri mbeleni. Sheikh Omar Dima sababu yake ya kwenda kusoma ni kuwa siku moja alipokuwa amelala aliota ndoto na kuwaona watu weupe wenye vilemba na mavazi tofauti na za kwao. Alipopambaukiwa akamweleza babake ile ndoto aliyoota, kisha akamuuliza, je, wajua kuhusu ama wanapopatikaniwa watu wa aina hii? Babake akamwambia, watu sampuli hiyo uliyotaja mara nyingi huja huku, lakini asili yao ni kutoka Amu, yani Lamu, na hawa watu huko hivyo ndivyo maisha yao ilivyo, yani ulivyoota ndivyo walivyo. Sheikh Omar Dima akawa na hamu sana ya kutaka kukutana na hawa watu, na moja kati ya masiku ikatokea sadfa, coincidence, wakaja wajumbe, yani delegation kutoka Amu, lakini hawa hawakuwa wamekuja kwa ajili ya kueneza dini, walikuja ni wafanyibiashara tu.
lakini mavazi yao ni vilemba na kanzu. Sheikh Omar Dima akamwambia babake, nyuso nilizoziona ndizo hizi. Na hapo mapenzi yake ya kutaka kuwajua kwa undani ikazidi mno. Sheikh Omar Dima kwa hamu yake kubwa ya kutaka kuenda Amu, na alikuwa akijua kuwa babake hatolikubali hilo, basi alifanya kitendo kimoja ambacho ni kinyume na tamaduni za Wapokomo, na alijua kwamba nikifanya hivyo akifanya hivyo atafukuzwa kijijini na itakuwa ni sababu yake nzuri ya kwenda Amu. Akachukua nguo na akaiweka kwenye tumbo lake, ikafura kama mimba vile, na ambapo ni makosa makubwa kwa jamii ya Wapokomo mwanamume kujifananisha na wanawake, bali hata mwanamke ambaye hana mimba akifanya hivyo ni makosa, na adhabu yake ni kukusanyika watu mji mzima na kukutia adhabu kwa ulichokifanya, kwa madai kuwa unaingilia masala ya kina mama ambayo ni hukumu mustaqilla. Sheikh Omar Dima alipofanya hivyo na kutembea mjini, na hapa kumbuka, yuwafanya kusudi ili apate matakwa yake ya kuenda Lamu. Watu wakawa wanaulizana, ni nani huyu? Ni Omari? Na habari zikaenea kijiji kizima, na watu wakaanza kujikusanya kwa ajili ya kuja kushusha adhabu. Sheikh Omar Dima akamuita babake na kumwambia, baba, hawa jamaa mimi naona watanimaliza. Babake akamwambia, basi nenda kwa mamako. Hapo mamake alikuwa yuko kwao Somania, maanake walikuwa wameteta kidogo na mumewe, ndipo akarejea kwao. Sheikh Omar Dima akafunga safari hali ya kutoka huku yuaenda kwa mamake katika kijiji cha Somania, na ni masafa marefu sana kutoka Masalani mpaka Somania, na alifuatana na rafiki yake akiitwa Sheikh Dado Gundo ambaye baadaye alikuwa shemeji yake, na njiani alikuwa amemwambia huyu rafiki yake kuwa nikifika kwa mamangu sitokaa sana, mimi nina hamu kubwa sana ya kuenda Amu. Rafiki yake akamwambia tutaenda pamoja, na wakaendelea na safari yao mpaka wakafika kijiji kinachoitwa Nduru, eneo la Chara Ozi. Hapa wakakutana na kijana mwingine akiitwa Muhammad Ali, ambao walikuwa ni marika na walikuwa wakijuana, manake walilelewa pamoja sehemu za Ozi, kwa kiso kirefu ambacho kwamba tumekieleza. Na vile vile huko ndiko alikotoka mamake. Alipofika Ozi kwa mamake wakiwa watatu, wakapumzika masiku chache, na huko wakakutana na rafiki yao mwingine akiitwa Abdallah Malaika, na wakawa wanne sasa. Na labda kupata dua, baada ya kupata dua na baraka za mamake, wakaondoka na kuelekea Amu. Walipofika maeneo ya Kipini, wakapatana na kijana mwenye asili ya Kibajuni akiitwa Abdallah Basibi, na wakawa ni watano sasa, na safari yao ikaendelea mpaka wakafika katika Buntwa, yani kivukio, na wakampata mtu pale amesimama anawasubiri. Sheikh Omar Dima alipomuona yule mtu akawaambia wenzake, huyu ndio yule bwana niliyemuota usingizini. Yule mtu naye akamuita Sheikh Omar Dima kwa jina lake kamili, kwa majina yake kamili. Na hapo Sheikh Omar Dima akashtuka sana na kuona ajabu, vipi huyu mtu ananijua jina langu kamili na ndio mwanzo twaonana mimi na yeye. Kisha yule mtu akamwambia, mimi nimetumwa na babangu nije kukupokea wewe na wenzako, nyinyi ni wageni wake, twendeni nyumbani, twendeni riadha. Na hapo ikabaini kuwa yule mtu alikuwa ni Said Ahmad al-Badawi almaarufu mwenye Badawi, na aliyemtuma ni Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Walipofika Amu riadha kwa Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl, alimwambia mwanawe mwenye Badawi, hawa wapeleke madrasa, yani wale marafiki wa Omar Dima wapeleke madrasa, lakini huyu yani Sheikh Omar Dima baki naye atakusaidia. Na Sheikh Omar Dima akawa mtumishi wa Said Ahmad Badawi, na alikuwa akienda kusoma kidogo kidogo, lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kumsaidia mwalimu wake, kwa sababu mwenye Badawi alikuwa akimsaidia. Mwenye Badawi alikuwa pia ni daktari wa dawa za asili, na Sheikh Omar Dima alikuwa akimsaidia katika upande wa kuzitengeneza. Hapo ndipo aliposomea elimu hiyo ya tiba na akawa ni hodari sana upande huo, na hata aliporudi kwao Aliwatibu wengi sana kupitia ujuzi aliokuwa nao wa elimu ya tiba ambao kwamba ameisoma kwa mwalimu wake Said Ahmad al-Badawi. Kando na kutengeneza madawa, Sheikh Omar Dima alikuwa akimsaidia shekhe wake kupika, kufua, kumbebea maji na mengineyo mengi. Na kwa baraka ya kumtumikia shekhe lake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlipa malipo ya juu sana, kwani sasa hivi ndani ya Tana River yeye anahesabika kama baba wa Tana River nzima. Na alipokuwepo Amu alikuwa akijulikana zaidi kuliko wanafunzi wote wa pale Riadha, mpaka ikafikia hatua ya kupewa jina la lakabu na wakazi wa Lamu wakimuita Omari wa Mwenye. Said Omar Dima, Sheikh Omar Dima alikuwa akipendwa na kuheshimiwa sana na Habib Saleh pamoja na mwanawe Said Ahmad Badawi, kwa sababu alikuwa na moyo na tabia tofauti na wanafunzi wenzake. Alikuwa akielekea jambo hulielekea na moyo wake wote, na akikuambia kitu amini, maana yake alikuwa hana ubaranganyifu wa aina yoyote. Sheikh Omar Dima alifika Lamu mwaka wa 1920 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, hapo akiwa na umri wa miaka 14, na akakaa huko miaka 10 akisoma na kumtumikia mwalimu wake. Hii sio kumaanisha kuwa kwa miaka 10 hakuwahi kurudi kwao. Aliwahi kurudi kwao mara moja kwenda kuwaangalia wazazi wake na pia kuangalia kama zile habari ambazo kama tulizieleza, habari za yeye kutaka kuadhibiwa na watu wa mjini kama zimetulia. Na alipokuwa Lamu alipata bahati ya kusoma kwa wanazuoni wengi sana waliokuweko Amu zama hizo, nao ni kama vile kwanza ni shekhe lake kama ndio shekhe wake mkuu Said Ahmad al-Badawi almaarufu Mwenye Badawi, na huyu ndiye aliyekuwa babake, mlezi wake, msiri wake na mwalimu wake wa Fathi. Wa pili alisoma pia kwa Said Muhammad Adnan al-Ahdali, walisoma pamoja kwanza kwa Said mwenye Badawi, kisha baadaye akamfundisha. Pia alisoma kwa Sharif Said bin Abdullah al-Bidh, huyu pia walisoma pamoja, kisha baadaye akawa anamtwaliisha. Kisha akasoma kwa Said Ali Badawi Jamal al-Layl, na akasoma kwa Said Muhammad Umar As-Sagaf na wengineo katika wanazuoni waliokuwa wamejaa kisiwani Amu. Sheikh Omar Dima baada ya kupata ijaza, mwalimu wake Mwenye Badawi alimwambia, watu wa Arua Uganda wanakutaka na wamekutengenezea mshahara na wamekujengea nyumba, na ukitaka kuoa pia wako tayari kukuozesha. Hapa alikuwa anamshauri Sheikh Omar Dima. Akamwambia mwalimu wake, ikiwa ni amri yako basi niko tayari kutekeleza, lakini kama ni ushauri, mimi napendekeza kwetu ni bora kuliko kwenda Uganda. Mwenye Badawi akamwambia, kule Uganda utafanya kazi na wale Waganda watakuwa na heshima kubwa sana na sisi, ama kule kwenu ni mapambano, kwa kuwa wapeleka jambo jipya kule. Sheikh Omar Dima akamwambia mwalimu wake kwa heshima na taadhima kuwa huko kwa mapambano ndiko nikutakalo, kwa sababu kwanza ni dawa, na pili babangu na mamangu lau watakufa kwa hali ambayo kwamba wako ndani yake sasa hivi, watakufa ni makafiri, yani ni mushirikina. Kwa hivyo mimi naona huko ni bora kuliko kwenda Uganda. Na kwa kusikia hivi Mwenye Badawi akamwambia, akakubali rai yake na akaenda akamwombea nguo, kanzu, vikoi, yani kama zawadi vile, na akampiga kilemba yeye mwenyewe na akatoa kizibao, yani half coat chake, na akampa na kumwambia hii ndiyo elimu nakupa. Sheikh Omar Dima aliondoka kisiwani Amu mwaka wa 1930 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, baada ya kumaliza masomo yake na kupata ijaza kutoka kwa mwalimu wake Said Ahmed Badawi. Lakini safari yake ya kuondoka kisiwani Amu haikuwa rahisi kabisa, ikizingatiwa kuwa Mwenye Badawi alikuwa amemzoea sana, na hii ilipelekea kuongezeka uzito katika kuondoka kwake. Ilikuwa kila wakipanga safari kwamba ni kesho safari yake, wakifika baharini itashindikana. Wenye kukuambia wanasema ilichukua zaidi ya miezi kadhaa wanaagana, wakifika baharini ni kuliliwa we mpaka wanarudi tena nyumbani. Hata safari moja ikaonekana Sheikh Omar Dima kama vile yani anasikitika. Sharif Said na Said Muhammad Adnan ambao walikuwa ni walimu wake na ni marafiki zake wakamwambia, usijali, utakwenda nyumbani, huu ni moyo wa shekhe lako, bado waona ugumu wa kufarikiana na wewe. Na hapo Sheikh Omar Dima akatoka na kwenda kwa shekhe lake Said Mwenye Badawi na kumwambia, Mwenye, mi naona safari hii afadhali tuiwache mpaka wakati mwingine. Mwenye Badawi akamwambia, usijali Omari, safari utaenda. Na Sheikh Omar Dima akaondoka kisiwani Amu kwa hali tatanishi kama hiyo, na walipofika Buntwani, yani kwenye kivukio, wakapigana makamama na wote wawili wanalia kwa mapenzi yaliyokuwa baina yao. Sheikh Omar Dima aliporudi kwao Tana River kwa babake sehemu za Masalani, alianza da'wa moja kwa moja, na wa kwanza aliowalenga sio wengine ila ni wazazi wake. Na kwa sababu babake alikuwa amemkosa mwanawe kwa miaka mingi na ndiye mtoto wa kwanza, na yeye tayari ashaanza kudhoofika na kuwa mtu mzima sana, na anao watoto wengine wadogo, hakuwa mgumu kuitikia mwito wa kusilimu. Alikubali pale pale na kumuhusia mwanawe kuwa ikiwa hii dini unayoniambia ni ya kweli kwa dhati, basi ishike sana, labda ndiyo itakayokuokoa na matatizo kutoka kwa hawa watu wetu, maanake hawatakubaliana na wewe, lakini ikiwa ni ya ukweli basi ishike sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Baada ya babake kuitikia mwito wa Uislamu, Sheikh Omar Dima alienda kwa mamake na pia akakubali mwito huo, na ikawa watu wa kwanza kusilimu mikononi mwake ni babake na mamake, kisha ndugu zake wote wadogo wake. Sheikh Omar Dima akaendeleza dawa na kuzidi kupanua ile dawa yake. Na hapa tunataka tufahamishe kitu kuwa Sheikh Omar Dima si aliyepeleka Uislamu Tana River. Uislamu uliingia Tana River miaka mingi kabla yake, lakini kwa ukosefu wa walinganizi na madaris ilibidi watu warudi katika dini ya kuabudu masanamu licha ya kuwa ni Waislamu na wanayo majina ya Kiislamu. Lakini kwa baraka ya mashekhe zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia yeye awe ndiyo sababu ya kuregesha watu katika tauhidi ya sawa na kuwaondosha katika ibada ya kuabudu masanamu. Na licha ya kuwa zama zake kulikuwa kuna walinganizi wengi tayari, sio kama zama za nyuma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa yeye taufik. Sheikh Omar Dima aliporudi zake Tana River, kitu alichokifanya mwalimu wake Said Ahmed al-Badawi kama mojawapo ya kumpa nguvu, aliwaambia wanafunzi wote wenye asili ya Tana River waliokuwepo riadha, rudini mukamsaidie Omar Dima na masomo yenyu mliobakisha mutamaliza kwake. Na wakarudi bila ukaidi wowote na kufuata rai ya mwalimu wao, na wakasoma na kusomeshwa, na taaluma ikawa ni ile ile ya riadha, ila mwalimu tu ndio amebadilika. Na Sheikh Omar Dima akafanya kazi kubwa sana Tana River, na alikuwa akikata masafa kijiji baada ya kijiji kwa ajili ya kulingania wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zaidi ya miaka 10. Na vijiji alivyokuwa akivitembea ni kama vile Milalulu, Ndera, Ndura, Kinakomba, Zupate, Mbalambala, Malakote na yale na mengine mengi. Kisha baada ya umri kuwa mkubwa akawa anawatuma waalimu ambao ni wanafunzi wake, na walikubaliana fikra zao. Nao ni kama hapa tutataja wanafunzi wake na mukabala tutataja sehemu ambapo kwamba walitumwa. Kuna Sheikh Said Omar Mungatana, huyu alitumwa sehemu za Bububu. Kuna na Sheikh Said Kidanga, huyu alitumwa sehemu za Roka Milalulu. Kuna na Sheikh Abdallah Babu, huyu alitumwa sehemu za Bohoni Milalulu. Kuna Sheikh Haj Ali, huyu alitumwa sehemu za Kilindini Kinakomba. Kuna Sheikh Salim Ali, huyu alitumwa sehemu za Laza Zubakia. Kuna Sheikh Salim Bawayu, huyu alitumwa sehemu za Mikindu Zubakia. Kuna Sheikh Umar Abdallah, huyu alitumwa sehemu za Bondeni Ndura. Kuna Sheikh Abaye Ade, huyu alitumwa sehemu za Mazuni Ndura. Kuna na Sheikh Godana, kuna Sheikh Hirbai Dololo, na huyu ni babake Ustadh Abdurrahman Dololo ambaye yuko sehemu za Kitengela, kaunti ya Kajiado. Kuna na Sheikh Ali Mjunja, huyu alitumwa sehemu za Wayu kwa jamii ya Waorma, na alipofika huko akapata mapokezi mema kabisa. Alipokewa na kushukia kwa nyumba ya chief wa huko akiitwa Sheikh Shambaro. Kuna na Sheikh Bwana Eid, huyu alitumwa sehemu za Mwina Mekameni. Kuna na Sheikh Ali Galole, huyu alitumwa sehemu za Bondeni Ndura. Zamani kule Tana River ilikuwa mtoto mdogo akifariki hutiwa kwenye chungu, kisha ndio akazikwa katika ufuo wa mto, na hii ndiyo iliyokuwa mila yao. Sheikh Omar Dima alipokuja na mafundisho ya Uislamu, jambo hilo alilipinga na kulikataa kata kata na kusema kuwa lazima mtoto akifa aoshwe, akafiniwe, aswaliwe, kisha azikwe Kiislamu.
Lakini wale watu wakakataa na kukatokea utesi baina yake yeye na wao, na kesi hiyo ikabidi ihukumiwe na wazungu, maana yake ilikuwa bado ni serikali ya mkoloni. Wakawauliza, hii mila yenu na dini yake ni ipi yenye uzito huku kwenu? Wakasema sisi ndio wengi na sisi ndio tuna uzito. Na hapo ikabidi wao ndio wapatiwe haki. Walipopatiwa haki ile, Shk. Omar Dima akakata rufaa, yani appeal. Wakamuuliza, utachukua rufaa wapi? Akasema nitajua mimi. Na akachukua rufaa na kesi ikapelekwa Lamu. Kisha ikapelekwa Mombasa kwa gavana wa wakati huo ambaye kwamba alikuwa akisimamia mkoa mzima, ambaye alikuwa ni mzungu akiitwa Mr. Lambert. Na wakati huo Said Ali Badawi ndiye aliyekuwa kadhi wa Kenya, yani kadhi mkuu wa Kenya. Kwa hivyo hapo ilikuwa ni miaka ya 1947 kulingana na kalenda ya kizungu miladia. Shk. Omar Dima akafika mjini Mombasa na kuwakilisha kesi yake kwa bwana gavana. Naye gavana wa wakati huo akampigia simu DC wa Lamu na kumuuliza, wewe ndiye uliyepitisha kesi hii? Yule akasema la, ni serikali yao huko Tana River. Lakini hapa Shk. Omar Dima akaibuka na swali moja la kupasua kichwa. Akamuuliza yule gavana, huu mkoa wote uko chini ya nani? Yule gavana bila kujua kwamba ni mtego ametegwa akasema uko chini yangu. Shk. Omar Dima akamuuliza, je, si ni serikali yako iliyosema kuwa kuna uhuru wa kuabudu? Yule akasema naam. Shk. Omar Dima akamuuliza, mbona hii leo mimi nanyimwa uhuru wangu wa kuabudu? Basi wale washauri wa gavana wakamfuata gavana na kumwambia, huyu anayo haki. Yule gavana akamwambia Shk. Omar Dima, wewe ndiye mwenye haki. Na akampigia simu DC wa Lamu na akamwambia, nimekupatia leo na kesho upumzike. Kesho kutwa utoke uende kila kijiji na uite kila baraza la mji mzima na uwatangazie kuwa mtoto yoyote wa Kiislamu akifa azikwe kulingana na mafundisho na maadili yanayoambatana na Uislamu. Na akamtilia mkazo huku akimwambia, nataka utembee Tana River yote ukitangaza hili ili tusije tukagonganisha baina ya dini na mila za watu. Shk. Omar Dima pia aliwahi kushtakiwa na baadhi ya watu wa Tana River ambao yeye aliwazuia kuingia msikitini kwa kuwa walikuwa ni Waislamu wanaswali msikitini, lakini bado hawaachi tabia ya kuabudu masanamu. Basi alipowazuia kuingia msikitini, wakaenda na kumshtaki Shk. Omar Dima katika mahakama kisiwani Amu, na kesi hiyo ikasikizwa na mwishowe Shk. Omar Dima akapata ushindi, na wale wakaambiwa wasikurubie msikiti kabisa mpaka watakapowacha mambo yao ya ushirikina kabisa, ndio waingie msikitini. Hapo baada ya ushindi, Shk. Omar Dima alitolewa na Zafa mpaka Riadha, kisha mpaka Maziarani kwa kuba ya Al-Habib Saleh bin Ali Jamalil Lail, huku wakiimba kaswida kwa kufurahia ushindi wa Shk. Omar Dima wakisema huu ndio utabiri wa Habib Saleh kumhusu Shk. Omar Dima. Hapa waweza kuuliza ama waweza kujiuliza, kwa nini kesi hii kupelekwa Lamu ilhali wao walikuwa Tana River? Naam, hii ni kwa kuwa zama hizo District Commissioner, yani DC, na majaji wote walikuwa wakipatikana Amu. Kwa wakati huo Amu na Tana River zilikuwa chini ya DC mmoja. Shk. Omar Dima alipata shida na mitihani mingi sana kutoka kwa jamii yake na haswa watu wake wa karibu alipokuwa akifanya dawa, mpaka kufikia hatua ya watu wake kwenda kwa wachawi sehemu za witu ndani. Kuna maeneo kunaitwa Pandanguo, ambao wanaishi jamaa kutokana na kabila ya Wasanye, Wakore, Wariangulio, ambao walikuwa zama hizo ni wawindaji haramu na walikuwa ni wachawi mahodari sana. Sasa baadhi ya watu kutokana na jamii ya Wapokomo walipoona dawa ya Shk. Omar Dima inafaulu na inazidi kufana na kupanuka kila kuchapo, wakaenda wito na kuwashtakia wale wachawi, na wao wakaleta nyoka rasmi kuja kumuuma Shk. Omar Dima na kummaliza. Na walipokuja walimwachilia yule nyoka mjini usiku, kwa kuwa Shk. Omar Dima alikuwa na kawaida ya kuinuka saa 9 usiku akienda nyumba za Waislamu na kuwaamsha, huku akiwaeleza umuhimu wa swala ya alfajiri. Sasa yule nyoka alipokuwa karibu na kufika nyumbani kwa Shk. Omar Dima, alikataa kwenda mbele na akapasuka vipande viwili, na hii ikawa ni sababu ya kusilimu baadhi ya maadui zake baadaye. Shk. Omar Dima dawa yake ikaendelea na akazidi kufana na dawa ikazidi kupanuka, na alikuwa na hekima nyingi sana katika dawa. Na itakumbuka mojawapo ya hekima zake ni pale aliposhtakiwa na chifu wa eneo la Kimbo akiitwa chifu wa Yudandi.
kwa madai ya kuwa anavua samaki wengi sana, anataka kuwamaliza. Sheikh Omar Dima alipokwenda kotini akamwambia yule chief kuwa nimepata ulalamishi wako kwamba nawavua samaki sana kiasi ambapo huenda nikawamaliza. Sasa nataka unionyeshe katika kitengo hichi cha uvuvi ni nani aliyewahi kushtakiwa kabla yangu mimi. Na swali la pili akauliza, nataka unionyeshe kifungu katika sheria ya Kenya inayomzuia mtu uvuvi wa samaki. Yule chifu kwa kuulizwa haya akawaita wazee wa kijiji kupata ushauri, lakini maswali haya licha ya kushindwa wazee wa kijiji kuyajibu, hata yeye chief alishindwa kujibu. Sheikh Omar Dima aliasisi misikiti mingi sana na madaris pia, na yasemekana takriban misikiti yote iliyoko Tana River muasisi ni yeye, ama yeye ndiye msababishi wa kuasisiwa msikiti huo, na misikiti mingine ameijenga yeye mwenyewe na mikono yake mitukufu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa kizazi chema, kwani watoto wake wa kiume takriban wote ni waalimu wa dini na ni wasomi wategemewa, na hii ni kupitia juhudi zake za kuwapeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta elimu. Na mfano wa watoto wake aliowatoa kwenda kusoma ni kama vile Sheikh Ali Al-Akbar bin Umar Dima, huyu alipelekwa Riadha kwa Said Aidarus mwenye Darusi. Na kuna Sheikh Said Omar Dima, huyu alipelekwa Riadha kwa mwenye Darusi pia. Kuna Sheikh Ali Al-Awsat Omar Dima, huyu kwanza alipelekwa katika kijiji cha Laza eneo la Ndura, na akasoma kwa Said Hussein bin Abdurrahman Al-Bidh ambaye kwa wakati huo alikuweko huko miaka ya 1960 na 1970 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia. Kisha baadaye akapelekwa kumalizia masomo yake Madrasati Nur Mambrui chini ya uongozi wa Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh, na sasa hivi ni mudir wa Madrasati Mama Fatuma Nairobi. Kuna na Sheikh Bwana Mkuu Omar Dima, huyu alianza Ndura kwa Said Hussein kisha akapelekwa Mambrui Madrasati Nur. Kuna Sheikh Salim Omar Dima, huyu alipelekwa Riadha kwanza wakati wa Said Muhammad Din Sharif Din, kisha baadaye akapelekwa Mambrui Madrasati Nur na wengineo. Sheikh Omar Dima pia aliwahi kuwapeleka wanafunzi wengine kwenda kusoma maeneo tofauti na wakawa ni viongozi wenye kutegemewa wa zama zao. Nao ni kama vile Sheikh Ali Athman Bute, huyu alipelekwa Riadha zama za Said Ali Badawi na mwanawe Said Muhammad Bahsan, na ndiye aliyekuwa muassis na kiongozi wa Madrasatu Salihina Kisauni mjini Mombasa. Bwana huyu alipata kizazi chema sana. Watoto wake wote waume kwa wake ni walimu na ni wajuzi na wamefanya kazi kubwa sana mjini Mombasa na maeneo yake, na hii ndio, na sasa hivi ndio wanaongoza chuo hicho baada ya kuondoka baba yao. Katika vijana wengine ambao kwamba walipelekwa kusoma ni Sheikh Muhammad Said Al-Khattat. Huyu alipelekwa Madrasati Nur Mambrui na ndiye aliyekuwa mwanafunzi wa kwanza kupokea cheti, yani certificate cha Madrasati Nur, na sasa hivi ni daia mkubwa sana na ndiye anayeongoza harakati za da'wa sehemu za bara kule Embu na maeneo yake. Sheikh Omar Dima mwaka wa 1970 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia alihama kutoka kijiji cha babake alichozaliwa na kukulia na akahamia kijiji cha Kilindini. Na hii ni kwa kuwa alipokuwa bado ni mdogo babake aliwahi kupeana shamba lao kwa njia ya kuwazima, sio kuwapa kabisa. Aliwapatia watoto wa ndugu zake ambao ni maibnu ammi wa Sheikh Omar Dima. Lakini jambo hili likawa halikumfurahisha Sheikh Omar Dima kwa kuwa baba zao hawa vijana ambao ni maami zake ni wazuri, lakini hawa watoto wasije wakabadilika baadaye. Na kweli baada ya kifo cha baba yake Sheikh Omar Dima, hapo yeye Sheikh Omar Dima tayari ashakuwa ni mtu mzima. Alipoenda kudai shamba lao kulizuka utata mkubwa sana wa kidhulma, na ndiyo ikawa sababu ya Sheikh Omar Dima kuhama kwao Masalani na kuguria katika kijiji cha Kilindini. Sheikh Omar Dima akaishi Kilindini kwa amani na akaendeleza dawa yake huku akishirikiana na mwanafunzi wake aliyewahi kumtuma huko akiitwa Sheikh Haji Ali. Na vile vile aliendelea na kazi zake za kilimo, uvuvi na uwindaji mpaka pale maradhi yalipomlemea kabisa pamoja na utu uzima, na alipozidiwa akachukuliwa na watu akapelekwa kwa mwanawe mjini Malindi ambaye kwamba ni Sheikh Salim Omar Dima, na akaugua huko mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomkhtari. Sheikh Omar Dima alifia mjini Malindi kwa mwanawe.
Siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 6, yani Juni mwaka wa 2006 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, sawa na tarehe 17 mfungo 9 Jumada al-Awwal mwaka wa 1427 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria. Na akaswaliwa siku ya Ijumaa katika msikiti wa Ijumaa Malindi, kisha akaswaliwa tena alasiri siku hiyo hiyo katika msikiti wa Riadha Mambrui, kisha akapelekwa na kuswaliwa tena Gongoni na akalazwa pale. Kisha siku ya pili safari ikaendelea ya kupelekwa kwao alikozaliwa, na akasaliwa katika msikiti wa Ijumaa, kisha akazikwa katika maziara ya Tana River, na alizikwa sehemu maalum, na ndiko ziara yake inakofanywa kila mwaka hadi hii wa leo. Sheikh Omar Dima yeye mwenyewe alikuwa amewacha wasia kuwa akifa azikwe Mambrui karibu na ndugu yake, rafiki yake, mshauri wake na mwalimu wake Sharif Said Abdallah Albidh. Lakini kwa sababu zisizoweza kuepukika ilibidi akazikwe kwao Tana River, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa taa, jua na baba wa Tana River yote. Inshallah, kwa haya machache ambayo kwamba tumeyazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie, amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake, pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hawa ndio wale ambao kama Mwenyezi Mungu aliwaongoza, basi na kwa uongofu wao na sisi pia tupate kuongoka kwa kuwaiga wao. Inshallah, mpaka hapa nilipokomea na usia kuwa ikiwa kuna mahali nimekosea, labda tarehe, mwezi, mwaka, umri, mahali, jina ama kitu kingine chochote, basi ni kutokana na upungufu wangu na udhaifu wangu, na niko tayari kurekebishwa kwa namna yoyote ile, na pia natanguliza msamaha, kwani sio makusudio yangu. Na ikiwa mfano kila nilichokizungumza kiko sawa wala hakuna makosa popote, basi ni kwa baraka ya bwana huyu mtukufu tuliomzungumza pamoja na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia silsila hizi za kuwazungumza wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki, na katika halaka ambayo kwamba inafuata, halaka itakuwa halaka ya 4, tutamzungumza Sheikh Suleiman Al-Alawi kutoka Zanzibar. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.